Mchezo wa leo nimeutazama vizuri kabisa katika dakika 90 zote. Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, tulikuwa bora Young Africans katika kipindi cha kwanza, tulikuwa bora zaidi, tumefanya vizuri, tumetengeneza chansi nyingi, lakini kijana kutoka timu B ametudhihirishia kuwa nafasi tuliompatia ilikuwa sio bahati ya kwake yeye kutokucheza kikosi cha kwanza na kutuonesha kile ambacho alichonacho. Tumepata matokeo pointi tatu muhimu. Kipindi cha kwanza tulikuwa bora zaidi, kijana katupa goli zuri ambalo goli na tumepata alama tatu muhimu.
Muunganiko wa Clement Mziza pamoja na Fiston Kalala Mayele, tukitazama umekuwa ni muunganiko bora sana ukilinganisha muunganiko wa Heritier Makambo dhidi ya Fiston Kalala Mayele. Unahisi kwamba Clement Mziza anakuja kuchukua nafasi ya Makambo?
Hapana, siwezi kusema hivyo, bado mapema sana, kwa sababu yule ni kijana mdogo na kama wanavyojua hii ni soka. Leo anaweza akafanya vizuri, tukamchagua, tukamwona uko bora, kumbe aliyakuwa kiwango chake bado hakijachangamaa vizuri, na kama wanavyojua timu kubwa ina pressure yake. Hii ni Young Africans na Young Africans ni timu kubwa. Kwa hiyo kadri linavyozidi kucheza katika timu, atapopata uzoefu basi naamini ataweza akafanya vizuri na akazidi kutupa matokeo, lakini kumpa nafasi kwa kumnanio nafasi ya mtu binafsi mwingine ambaye yupo katika kikosi kikubwa cha hiki cha Young Africans ambacho kikosi cha kwanza, nadhani itakuwa ni bado mapema sana, ila tutazidi kumvumilia na tutazidi kumpa nafasi aanze kucheza dakika chache ambazo atakuwa amecheza. Kama atazidi kutupa matokeo mazuri, basi inawezekana ikawa ndo mbadala wa mtu.
Mara nyingine tena leo unbeaten imeweza kupatikana. Kwa matokeo haya unahisi kwamba tunakwenda kumaliza ligi pasi na kufungwa?
Kwanza katika kumaliza ligi bila kufungwa hilo linawezekana, na kama mara ya kwanza tuliweza, basi mara ya pili itakuwa ni kawaida yetu kwanza, na pia ni uhakika kumaliza ligi bila kufungwa. Na pia niseme tu sio kumaliza ligi, bali tunaenda kuchukua ligi yenyewe kwa kuongoza ligi mpaka tunamaliza msimamo bila kufungwa, na pia tunachukua ligi yenyewe. Na hii niseme tu kwa mashabiki wengine wa timu zingine kuwa watuvumilie, maana hii ni zaidi ya miaka 3 tunaendelea kuongoza ligi na tutaendelea kuchukua kombe miaka 3 mbele. Hii ni waahidi na hii clip iendelee kuishi na wengine waione. Miaka 3 na waahidi, kuanzia mwaka huu, mwakani na mwaka kesho tunachukua kombe.
Tunachukua kombe kwa miaka 3 mfululizo tukiwa na kocha gani?
Kocha Nabi, tuko chini ya kocha Nabi. Kocha Nabi na hata akija kocha mwingine, lakini tuna miaka 3 mbele ya kuchukua ligi hii ya NBC. Yeah.
Lakini Nabi amekuwa ni kocha ambaye anazungumziwa kwamba muda wote anaweza akaondoka. Unahisi kwa matokeo ya leo yanazidi kumfanya yeye aendelee kubaki kwenye kocha Yanga?
Yeah, matokeo ya leo matokeo muhimu. Mechi kama ulivyoona, tulikuwa kipindi cha kwanza tulikuwa bora, mechi ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, game kubwa, ila hata hivyo ukitazama matokeo haya tuliyopata ni sahihi kwa upande wetu, kwa sababu timu imetoka kucheza katika ligi ya klabu bingwa, imeshindana, imepambana kwa nguvu, na kama wanavyoona muda ulikuwa mchache wa kupumzika, timu kufanya mazoezi yale muhimu, fitness ilikuwa ndogo kidogo, lakini na imani tukipata mapumziko tukaendelea kucheza ligi yetu ya ndani tutafanya vizuri zaidi, na ni uhakika kwa sababu hili swala sio la kocha, hili swala kidogo tumecheza mechi za back to back na imetupa ugumu mkubwa sana wa sisi wachezaji kupata performance nzuri katika game ya leo, lakini tuna imani tukipata mapumziko na mechi zinazofuata tutashinda kwa alama tatu ambazo zenye ushindi mnono zaidi tofauti na huu wa leo. Yeah.
Kipindi cha pili cha mchezo kilionekana kwamba Kagera Sugar walikuwa wametawala sana mchezo na klabu ya Yanga walionekana kama vile kama wamechoka choka hivi. Unahisi mwisho wa siku matokeo ni yale yale, goli 1-0. Kutokushinda kwa Kagera ama kutokupata suluhu kwa Kagera, maana yake ni uhimara wa Yanga ama ni udhaifu wa Kagera wenyewe?
Pia tukisema ni udhaifu wa timu ndogo, ni udhaifu wa timu ndogo umejidhihirisha, maana ukiwa na timu kubwa chance kama alizopata Kagera, kama tungezipata sisi Young Africans, na imani tungepata magoli mengi zaidi. Umeelewa eh? Lakini pia ubora wa timu yetu ni timu kubwa, na ukizingatia Kagera si timu ndogo sana, lakini vijana waliokuwa nao ukizingatia na timu yetu kubwa, quality ya Yanga, basi tumefanya vizuri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point tatu muhimu. Lakini pia wamejitahidi ndani ya kipindi cha pili, wameutawala mchezo, wametengeza nafasi nyingi sana, ila wameshindwa kuzitumia. Sisi tumetengeza nafasi moja kipindi cha kwanza, tulikuwa bora kipindi cha kwanza, tumepata goli muhimu, tumepata pointi tatu muhimu, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini Kagera amepambana kwa jasho, lakini kama ulivyoona bahati haikuwa upande wao na Mungu atusaidia. Young Africans imepata pointi tatu muhimu, na hizi pointi ni muhimu sisi Yanga. Tunashukuru Mungu kwa sababu gani? Hii tumecheza mechi ngumu, tumekosa muda wa kupumzika.
Vile vile mechi hii ilikuwa imeshabadilika kwetu kwa upande wetu, kama ulivyokuwa unaona. Kipindi cha pili game ilichange kabisa, ni ilikuwa inaelekea sasa Young Africans kupoteza pointi tatu muhimu kwa kugawana pointi moja moja au Kagera Sugar kushinda hii mechi. Lakini Mwenyezi Mungu atusaidia, japokuwa na kipindi kigumu tulichotoka, mechi kubwa tulizocheza, uchovu tuliokuwa nao, Mungu kabariki, na mimi na imani kwa sababu timu haiwezi kucheza kila siku vizuri. Kama leo inaweza kacheza hivi, kesho kacheza hivi. Ndio matokeo ya mpira, na matokeo ya mpira kama yalivyo. Kuna draw, kuna kufungwa na kuna kushinda.
Kiwango cha Fiston Mayele kimekuwa kama kinadidimia fulani hivi. Kuna mechi kadhaa watu wananchi kwamba hawajatetema. Kama leo tumeweza kuona, tusemeje kwamba Mayele ndo basi tena ama ndo vile kwamba
Bado mapema sana kusema Mayele basi tena. Mayele ni mchezaji mkubwa na ni mchezaji mzuri pia. Ukimwona ni striker ambaye analijua lango vizuri. Kwa umakini leo tu kidogo Mayele ameteleza kwa vitu viwili vitatu. Ni matatizo kidogo tu Mayele, nahisi kama hayuko sawa. Tuseme Mayele amepata chance nyingi sana, wamemtengenezea chance nyingi sana. Pia amepata mipira mingi ya kupeleka langoni, lakini hakufanya hivyo, hakufanikiwa kufanya hivyo, na nasema haikuwa bahati upande wake pia. Lakini pia amepata chance nyingi ambazo zilikuwa za wazi za kuwapa nafasi wenzake, wanaweza wakatengenezea alama tatu au magoli mengi ya kuendelea zaidi ya kwa mechi hii tuliotoka kushinda kwa mechi ya leo. Lakini pia Mayele tumkumbushe tu kuwa huu ni mpira na timu inavyocheza inahitaji pointi tatu muhimu. Pale anapopata nafasi yeye anaona hawezi kutupia mpira langoni, basi anaweza kumpa pasi mwenzake pia akafanya vizuri na timu ikapata pointi tatu. Yeah.
Nilipata pointi tatu na goli moja, na wapinzani jana walifanya vivyo hivyo, walipata pointi tatu kwa goli moja. Kwa maana kwamba mnajifunza kwa wapinzani wenu?
Hapana, sio hatuwezi kujifunza kwa wapinzani wetu. Wapinzani wanajifunza kupitia sisi kwa sababu sisi ni bora zaidi yao. Kama jana wamecheza mpira, lakini mimi nilikuwepo uwanjani, nimeyatazama mechi yao, wamecheza vizuri Simba, wamejitahidi, lakini pia timu pinzani ilicheza vizuri, lakini bahati kwa upande wao hawakupata matokeo na Simba wamepata matokeo ya alama tatu. Ni jambo la wao kushukuru, lakini sio sisi kujifunza kupitia wao. Wao ni hawana uwezo wa kujifunza kupitia sisi, labda sisi wajifunze kupitia kwetu.
Hamwezi kujifunza kupitia kwao, nyinyi ni bora zaidi yao. Unahisi ubora wenu unatengenezwa na nini?
Team coaching kama wanavyoona, makocha bora, kocha wa viungo, fitness, vitu vyote unavyoona, makocha, timu nzima ya ufundi, benchi la ufundi limetulia, liko imara sasa hivi. Yanga tuko imara. Tunashukuru Mungu kwa msimu huu tuko vizuri. Tutegemee tu Mwenyezi Mungu atujalie timu yetu iendelee kuwa bora hivi, isimame katika msimamo huu uliokuwepo hapa. Viongozi wasikwazane, watengeneze timu bora kwa wakati sahihi na waendelee kuisimamia timu na wachezaji waendelee kufanya vizuri pasipokuwa na mparanganyiko wa aina yoyote. Basi na imani tunafanya vizuri zaidi. Ni ubora tu wa benchi la kiufundi.
Neno la mwisho kwa wapinzani ambao ndio hivyo wanajiita kwamba wao kimataifa zaidi yenu.
Neno la kuambia wapinzani ambao wanajiita kimataifa kuwa wao ni wanajiita wa kimataifa, pia sisi tunakuja kuwa wa kimataifa na tunaendelea kuwa wa kimataifa na tunazuilisha kuwa sisi ni bora kimataifa kwa kumtoa Mwarabu kwake, kumpiga chuma moja muhimu sana, si unanielewa eh? Tumewalisha miogo baada ya tende na bado tunazidi kuja vizuri, na Young Africans tuna miaka 3 mbele ya kuchukua NBC Premier League. Kauli hii iseviwe, tuna miaka 3 mbele ya kuchukua ligi hii ya NBC Premier League ya Tanzania.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru Mungu.